Kwa jina naitwa Scholar Bernard, nimetokea wilaya ya Kwimba, kwa sasa naishi Geita, najishughulisha na shughuli za ujenzi. Ndo mama wa kambo, watoto wake walikuwa wakifaulu hata shule za kata. Anasema wanangu hawawezi kusomea shule za yeboyebo. Na shule za watu binafsi ni kwamba walikuwa wanasomea 1,700,000. Yaani kwa ujumla, yani ni kwamba yani kwenye tumbo letu baba yetu alikuwa hatujali hata kidogo. Ndio tulikuwa tunaenda tunamsumbua hivyo hivyo basi. Hatimaye tukaanza na mambo ya kijinga tu kwa sababu huwezi ukamtegemea dada kila siku. Mambo ya kijinga ni kama vile uasherati, utatafuta mabwana kwa nguvu, alimradi upate kile unachokihitaji. Mwezi uliofuata ikabidi nikajishughulishe na shughuli za ufundi ujenzi. Baada ya kumaliza vibarua vya ujenzi, niliingia kwenye shughuli za kukata mkaa. Shughuli yangu ya mkaa ni kwamba ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu wa maliasili walikuwa wanakuja wakidai vibali, siku nyingine wakija ndio hivyo inabidi tukimbie tuache mkaa na mkaa wakawa wanauchukua. Nikajikuta sina mtaji na maisha yakaendelea kuwa magumu. Nilipokuwa naishi, jirani yangu alikuwa ni mgonjwa. Huyo mama nilikuwa namuuguza hapo. Siku moja mkurugenzi wa NELICO akaja hapo, tukawa tumefahamiana. Tulipofahamiana ndo akawa ameniuliza kwamba mimi natokea wapi, akawa yani kwa ujumla akawa ameniuliza maisha yangu. Aliponiuliza nikawa nimemuelezea. Nilipomuelezea akawa ananisaidia. Alipokuwa ananisaidia ndio siku moja akaniambia nije hapa ofisini. Nilipofika hapa ofisini nikakutana, akanipeleka idara ya vijana. Baada ya kukutana na idara ya vijana, nikasimulia historia yangu, wakanipa mafunzo ya SFA na ujasiriamali. Kupitia elimu ya ujasiriamali niliyoipata na pesa za posho nilizozipata kwenye mafunzo vilinisaidia kuanzisha biashara ya sabuni iliyobadilisha maisha yangu kutoka maisha duni niliyokuwa nayo. Vile vile kupitia mafunzo ya SFA nimeweza kuzikabili changamoto mbalimbali katika maisha yangu. Asante Dada Felista.
Karibu tena.